Na Saadat.
Mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, leo nimekutana na mkurugenzi wa Saadat TV, lakini pia ni mkurugenzi na ni msimamizi wa Asif, yaani iko ni kifupi, kirefu chake cha maneno maana yake ni Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Huyu anaitwa Eid Mubarak Al-Maluf Al-Maaluf Darwish. Mheshimiwa, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi hali mheshimiwa?
Hali bwana salama, hakuna neno. Namshukuru Allah. Vipi harakati?
Alhamdulillah.
Naam bwana.
Nimekutana leo hapa studio, nimefika studio hili katika kurekebisha majambo yangu, lakini nikakutana wewe, nikaona si vibaya tupate angalau mazungumzo mawili matatu kutoka kwako. Lakini kabla ya kuzungumza na wewe, kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri ambazo unazifanya bosi wangu.
Naam, naam. Asante.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Mungu akulipe kwa kweli.
Amina, amina.
Wewe ni mtu wa twarika.
Naam.
Na kwa nini upo hivi hauko yani hujiweki kama mwanatwarika, lakini mavazi yako hayapo kama twarika? Nataka tuanzie hapo kwanza.
Twarika sio mavazi. Twarika ni kutoka moyoni. Twarika ni ucha Mungu kutoka moyoni. Mavazi ni mapambo tu. Mimi ni mwanatwarika kutoka moyoni, sio mavazi.
Aha.
Ndio.
Asante sana bwana.
Asante, shukrani.
Hapo unapaswa kuigwa.
Asante. Asante sana. Asante ndugu mtazamaji. Asante sana. Asante. Asante.
Mimi nashukuru bwana. Mimi nashukuru sana kwa majibu mazuri na matamu.
Naam. Naam. Naam.
Asante sana bwana. Sasa nataka kufahamu wewe, nimesikia una vituo vitatu.
Naam.
Mimi nimeviona, lakini nataka kupata uhakika kutoka kwako. Si kama sijaviona, ila nimeviona na nataka nipate taarifa iliyokuwa ya ndani kabisa kutoka kwako.
Naam.
Vituo vinavyomilikiwa na Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Nimesikia vitatu. Taarifa ya kweli?
Ndio, ni kweli viko vituo viko vitatu na vyote vipo kwenye motion.
Ndio. Ndio.
Maana vipo vinafanya kazi, vinaendelea kufanya kazi mpaka sasa, vipo vinafanya kazi.
Ndio.
Vina wanafunzi wapo wamejazana. Cha kwanza kina watoto yatima, viwili ni zawia.
Ndio. Ndio.
Huko tunalea vijana, tunalea vijana kiroho katika vituo viwili na kuwafundisha dini na mambo mengine ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Lakini cha kwanza kinalea watoto yatima. Naam.
Unapozungumzia cha kwanza kinalea watoto yatima, hiki kingine hakina watoto, nataka ufafanue hapa mheshimiwa.
Cha kwanza?
Unasema cha kwanza kinalea watoto yatima, hivi vingine havilei?
Naam.
Anataka ufafanue hapa.
Sawa, vizuri sana, muongea vizuri. Katika hivyo vituo vitatu, kimoja ndio kinaitwa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation.
Ndio.
Hichi kimoja tumefungua foundation, ina maana ni taasisi tayari. Alafu hivi viwili hivi ni uzao, vimezaliwa na hiyo foundation.
Yeah, okay.
Ndio sababu kituo cha pili, cha kwanza kimeitwa Al-Markaz Swalihina
Islamic Foundation.
namba moja, kimeitwa Al-Markaz Swalihina namba moja.
Ndio.
Cha pili kinaitwa Al-Markaz Swalihina namba mbili.
Ndio.
Cha tatu ambacho ndio cha kwanza ambacho ndio kikubwa sasa kinaitwa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation.
Aha.
Maana foundation ni msingi.
Aha.
Kwa hiyo tukasema tunaweka msingi upi? Tukaweka msingi wa kulea watoto yatima, lile tayari maana lile ni jengo lao la kulea vijana ambao ni yatima. Tunawasaidia kuwasaidia vyakula, kula, pia hatuishii tu pale. Tunakwenda na sehemu zingine za nje kwenda kutoa huduma kwa watu walioathirika na maradhi, watu vilema, wagonjwa wanaumwa, watu ambao hawana malazi, huwa tunagawa magodoro, tunagawa vyakula kutokana na jinsi Allah atakavyokuwa ametuwezesha. Kwa vituo vitatu kweli vipo, ndugu mtangazaji wa Saadat TV.
Kwa hiyo Sheikh Daru, nataka kuniambia kwamba watoto wanakula bure na wanasoma bure ama vipi? Maanake umesema unagawa chakula na nini bure, au vyakula hivi wanalipia kwa wazazi ama inakuwaje hapa? Ufafanuzi wa kutosha tunahitaji kutoka kwako.
Katika masuala ya kufundisha dini, sababu tayari tumesha, yani walimu ambao wanafundisha dini ni wanafunzi ambao ni zao kutokea Twarikatul Kadiria Razikia. Kwa hiyo walimu wametolewa ni zao kutokea katika twarika. Twarika ndio ikazaa foundation. Foundation ikaanza kuzaa zile markaz. Kwa lengo la ile foundation ni kuelea hiyo twarika.
Sababu vituo viko vingi vya twarika vimesimama, havifanyi kazi vizuri, vina watu wana matatizo, wana shida mbalimbali. Sasa tukaona tufungue foundation tuanze kulea twarika yetu, hasa vituo zawia ambazo ziko mbali, ambazo hazifahamiki, hazijulikani, tuzifikie, tukagawe vitu, magodoro, tugawe vitabu kama vile mistaafu, tugawe mashuka, neti na vitu vingine vingine. Kwa hiyo hii taasisi ya Al-Markaz Islamic Foundation ni kwa ajili ya kulea twarika kwa vituo vyake, kwa sababu Sheikh Salum Mtimkavu ametangulia mbele yake, alikuwa anatuhusia sana, kuweni wajanja, tengenezeni miradi, fungueni hospitali, zahanati, shule za chekechea.
Aha.
Yote alizungumza mpaka leo ametangulia mbele haki. Tukaona hapa na sisi tuje kivingine, kwa sababu tarehe 24 mwezi wa 12 mwezi huu hapa na leo ni tarehe 2 ndugu mtangazaji, lakini tarehe 24 kutakuwa na kikao kikubwa makao makuu ya taasisi ya Arusha, ya taasisi ya Tukadiria Razkia Aljalania, patakuwa na kikao kikubwa tarehe 24 Arusha.
Sawa sawa, ndio.
Sasa tukaona tarehe ile 24 sisi kama watu wa Al-Markaz Islamic Foundation Asif, tukasema tunaanza na makao makuu, mahali ilipozaliwa twarika, mahali ilipozaliwa Razkia na mahali ilipozaliwa foundation yetu ya taasisi ya Al-Markaz Islamic Foundation. Tunaanza sana twarika, tunaanza na taasisi ya Razkia kukwenda kugawa magodoro. Tunapeleka magodoro ndugu mtangazaji, kwa ajili ya vijana wa markazi ya Twarika Tukadiria Razkia makao makuu Arusha tarehe 24 tunapeleka magodoro 21 na 27.
Aha, sawa.
Naam.
Kumbuka unaongea na Yusuf Kanokole hapa unamtazama, lakini pia niko na mkurugenzi wa Saadat TV, lakini pia huyu mkurugenzi wa Saadat TV ana majambo makubwa sana na ndo msimamizi wa kituo kizima cha Markazi. Leo hapa anafafanua nini maana ya Markazi, lakini kwa nini alikuwa na vituo vitatu hapa anafafanua. Tumeanza na vituo vitatu alivyovizungumzia na akavisema, lakini bado hajasema vituo vitatu viko wapi na wapi. Kaenda mbali sana na mpaka amegusa kwamba inatakiwa Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation ikatoe msaada makao makuu ya Razkia ya magodoro. Huko amekwenda na atafika na atafafanulia vizuri. Kabla ya kufika huko, mheshimiwa, umesema kuna vituo vitatu. Katika vituo vitatu hivi hujasema kimoja kiko sehemu gani na cha pili kiko sehemu gani na cha tatu kiko sehemu gani. Watu wanataka kufahamu, watazamaji wangu wa Saadat TV. Alafu twende huko ulikokwenda. Asante.
Kituo cha kwanza kinapatikana Salasala Magengeni, maarufu kwa Barikiwe. Hiki ni kituo cha kwanza kabisa ambacho huo mtaa unaitwa Salasala. Mtaa huu alikuja Sheikh Salim Ibn Baraka Mtimkavu pale, mazingira aliona mazingira ya pale jinsi tunavyoisha dini, akasema hapana, hapa hapataitwa tena Salasala, paitwe Silsila. Kwa kituo cha kwanza tulifanikiwa au tulibahatika sisi kama sisi wakazi wa pale kubadilishiwa jina na walimu mkubwa mcha Mungu kama huyo ambaye ni Sheikh Salim Ibn Baraka Mtimkavu Al-Gaharani. Alisema hapa pataitwa Silsila, sio Salasala. Yeyote mwenye haja ya kudhikiri, yeyote mwenye haja ya uradi, wafike pale wafanye adhkari pale. Sema tu muridi hao wamekuwa ni wakorofi wabishi. Alafu ukiwauliza wanasema wao wako wanafanya yale Sheikh aliyofanya. Si kweli. Sioni. Yaani sio, ni wachache mno ndugu mtangazaji wa Saadat TV. Wale wanasema kuwa wanafanya kazi za Sheikh Salim Mtimkavu, si kweli. Kazi nafahamu bwana, sijisifii. Kazi za Sheikh Mtimkavu nafanya mimi na wengine tupo wachache mno, lakini wengine watabakia ni mdomo mdomoni. Yaani kile Sheikh alichokifundisha nadhani hawajaelewa mpaka leo, hawataelewa. Tumefungua vituo kwa sababu ya maagizo ya Sheikh. Sheikh tumeshakuwa na ahadi naye, ashasema tufungue vituo kwa wingi, tufungue miradi tuweze kuendesha zawia zetu, lakini tumekaa, watu wamekaa hawana plan za kiuchumi. Kuna mipango, uchumi na fedha, kuna fedha, mipango na uchumi, lakini rasilimali ya uchumi, mipango na fedha ni watu ambao tunao, ndio hao muridi. Hawa ndo rasilimali ya kuijenga taasisi, ndo rasilimali kuendelea kujenga vituo vingine, lakini hilo jambo wao hawana, wamenyamaza pale mwalimu alipokuwa ameachwa na shekhe ndo amebakia pale, hapigi hatua. Sisi lengo la hii taasisi ya Al-Markaz Islamic Foundation, nataka tupige hatua. Kama hawezi, tutawapigisha hatua sisi wenyewe. Tutakwenda mahali palipokuwa na migongano, watu waelewani, sababu sasa hivi hii tarika imekuwa ina makundi makundi. Sisi hatutakuwa na makundi makundi. Pale penye makundi tutakwenda kutoa misaada sehemu zote ambazo zitakazotuhusu sisi kama vile wanamuridi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kipo Salasala.
Cha pili kinapatikana Tegeta Kibo. Tegeta Kibo ambaye ndo tumefanikiwa kuja kuiunda taasisi. Tunasema pale sasa ndio ofisi kuu kwa sasa. Lakini lengo kubwa ofisi kuu itarudi katika zawia ya taasisi. Katika nini ofisi kuu itarudi Salasala katika markazi namba 1. Pale ambapo Sheikh Salum Mtimkavu aliposema kuwa hapa paitwa silsila, na sisi tukaona hapana, kwa nini mcha Mungu kama huyu mkubwa amesema hapa paitwa silsila? Tukaona sasa kwa sababu tumetengenezea, tumeunda hii taasisi hapa Tegeta Kibo, basi tutarudisha pale Salasala ili ikawe ndo makao makuu. Alafu Salasala, alafu hapo Kibo itakuwa ni almarkazi namba 2. Alafu almarkazi namba 3 inapatikana mwisho wa lami maarufu kwa mkuu wa magereza. Ndugu mtangazaji, hizi ndio markazi ambazo zipo tatu. Ya nne itakwenda kuwa Morogoro, mitaa ya Turiani Madizini. Tunaendelea kwenda kutawanya vituo. Mwisho wa siku tunataka vifike vituo 113. Ndio lengo letu. Tumpewa maagizo tufikishe vituo 113. Haya ni maagizo yake yeye mwenyewe Shekhe. Atujue aliongea akiwa na maana gani. Ni mwalimu wetu, ni mlezi wetu. Sema naombeni mfikishe, mjenge zawia 113 na mfungue vyombo vya media, muitangaze twarika nje na ndani ya nchi yetu. Na tumefungua media kama unavyoona tuna media hivi sasa, tunajitahidi kutupa mambo ya twarika usiku na mchana, kutupa mambo ya jamii usiku na mchana. Sisi TV yetu haichagui kwenda kanisani, inaingia kanisani, inaingia popote kwenye msiba wa Kikristo, msiba wa Kiislamu, tunafanya kazi. Ila hatuswali kanisani, tunaswali msikitini sisi, lakini tunafanya kazi sehemu zote. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV, haya, hili ndio jibu langu kwako mtazamaji.
Aha. Sawa. Huyo ni mkurugenzi wa Saadat TV, alikuwa anafafanua na kuchambua maelezo ambayo swali ambalo mimi nimemhoji na kumuuliza. Lakini hapo nyuma nikimrejesha, kuna kitu amekugusia kuhusu swala la magodoro, na ukizingatia kwamba yeye ndo bosi wa taasisi hii, hebu aliweke sawa na aliweke vizuri hapa. Sema tarehe 24 kutakuwa na kikao kikubwa jijini Arusha. Taarifa hiyo ikufikie wewe mtazamaji wa Saadat TV, lakini pia utakwenda na msaada wa magodoro huko. Tufanulie zaidi hapa. Sasa mheshimiwa, umeshazungumza hapa na hiki chombo maana kimesharuka tena, taarifa inaruka hii. Ehe, sasa watu wanataka kusikia na wanataka kujua kwamba umeshatoa taarifa kwamba yanakwenda magodoro, yanakwendaje na yatafikaje. Tunataka utuelezee hapa mheshimiwa, tafadhali.
Asante, asante, nashukuru sana. Tena naona kama vile magodoro ni machache kutokana na malezi ambayo ametulea mzee Mtimkavu, hatukumpa pesa miaka yote, lakini magodoro yanakwenda kwenye markazi yake. Pia mzee alikuwa anajenga markazi nyingine nyingi tu anazo, lakini tukasema hapana, markazi ambayo ilikuwa ni pendwa kwake, ambaye alichagua akaipenda, na ndio mahali alipozikwa yeye mwenyewe shekhe. Sasa tukasema pale, kwa sababu kuna vijana wanalala pale, wanakula pale, wanalelewa pale, tuanze na wao kuwapelekea godoro 27. Baada ya hapo tutapeleka magodoro 27, tutapeleka neti 27, tutapeleka mashuka 27, tutapeleka mito 27. Tutakabidhi pale hiyo siku ya tarehe 24. Lakini kabla ya kufika tarehe 24 tulishafanya mawasiliano na katibu mkuu wa taasisi ya Razikia Bwana Abdi Omar au maarufu Abdi Benson. Tushafanya mazungumzo naye, akasema kuna neno hilo jambo litaratibiwa kitaasisi, kwa sababu hiyo ni taasisi ndogo ya Razikia, basi hilo nalo pia hiyo taasisi kubwa itaratibu hilo jambo, magodoro yatakuja kwa utaratibu ambao tumeweka kama taasisi ya Arrazikia. Tukamwambia sawa sawa. Sasa tarehe 24 tukaonelea ikiwezekana kama itakuwa wao wameshajipanga katika mipango mizuri, godoro la net, ndugu mheshimiwa wa kipindi hiki wa Saadat TV, basi ikishafika tarehe ikiwezekana basi yao yameshafika magodoro pale katika ofisi ya markaz ya taasisi ya Arrazikia. Wakiwa wamejipanga tutaondoka nayo, wakiwa bado watatuambia wao wamefikia wapi, atayafuata nani. Sababu tunataka silengo yafike pale yakagaiwe huko kwenye markazi ya Sheikh Salum Ngusero, maarufu hapo, maarufu anaitwa Ngusero.
Asante.
Kwa hiyo sio tu godoro. Baada ya markazi tutaangalia zawia zenye kufuata. Kuna Arusha pale, kuna Singida, kuna Babati. Lengo tutafuata zawia zote Tanzania ambazo aliziasisi mwenyewe Sheikh Salum Mtimkavu. Tutafika na TV yetu, tutawahoji watu nini changamoto ni nini. Kama changamoto ya walimu, sisi pia tunalea walimu, watupe vijana ndio tuwafundishe hapa Dar es Salaam, tuwarudishe kwao wakafundisha twarika. Ndio lengo letu kubwa. Maana ya hii markazi ambayo, maana ya hizi markazi ambazo tunazofungua, Ni kufundisha vijana wa twarika ili waende wakafundishe twarika mahali tunapokuwa wametoka. Ndio lengo kubwa hilo, na kukuza mitaji na uchumi katika taasisi yetu au taasisi yetu ya Razikia. Sababu tukizungumza taasisi ya Razikia ni taasisi kubwa pana sana. Tunataka tuikuzie uchumi. Sasa tunaanzia chini ili waone kuwa inawezekana. Sisi tumeanza wachache, tumeweka viongozi wachache, lakini viongozi wana akili timamu. Viongozi hawana sababu ya kuvunja hili jambo. Viongozi wamesimama, jambo liweze kwenda. Mimi ni hapa nikiongelea magodoro, sisemi mimi, nasema sisi. Sasa kuna kiongozi, kuna kuanzia katibu, makazina mpaka chini, mpaka msemaji wa taasisi. Tupo. Kwa hiyo sisi huwa tunaelewana. Jambo letu sisi ni moja, tunakwenda kwa umoja, tukikosea tunaombeana msamaha. Anayemkosea mwenzie anamwombea msamaha, ndio sababu tunakwenda tunaona tunafanikiwa. Kwa hiyo Mungu ajalie hili ili tuweze kusaidia zawia zote alizoziasisi Sheikh Salum Mtimkavu. Ndugu mtazamaji wa Saadat TV.
Sana sana, kwa kuwa kipindi chetu kinafika ukingoni, kuna swali la mwisho ambalo nataka unifafanulie kwa kifupi zaidi ili tumalize, kwa sababu muda uturuhusu na kipindi kinafika ukingoni. Swali la mwisho kabisa na fupi, Mheshimiwa mkurugenzi wa Saadati, watoto wanaishi pale na wanakuja, unasema wanalelewa pale. Kuna gharama yoyote ambayo wanatoa wazazi ama inakujaje pale? Kwa sababu kuna mniambia watoto yatima pale na nafikiri ambao wasiojiweza, kuna gharama yoyote wanachajiwa wanaleta?
Hapana, ndugu mtangazaji wa Saadat TV, hakuna gharama aina yote, kwa sababu sisi tuliamini kile ambacho tumefundishwa na Sheikh Salum Ibn Mbaraka Mtimkavu ametufundisha njia nyingi za maisha. Kwa hiyo katika miongoni mwa njia zake moja wapo ndio tunayoitumia hasa ni ucha Mungu kutoka ndani ya roho, kutokuwa na mizigo ya roho ndani mibaya, mizigo mawazo mabaya mabaya, kuwa na chuki. Sisi tunapendana kama nilivyoongea hapa, kuwa katika viongozi ambao nao tunapendana, tukikoseana tunaombeana msamaha, ndio tunaweza kufanikiwa. Hata yale ambayo tunayafanya kwa kumtawakuli Mwenyezi Mungu tunapata, tunaletewa. Sisi tukifanya dua tunapata, tukimilia Mungu tunapata. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini pengine au wao viongozi wengine, kwa nini mambo yanakuwa magumu? Sijui shida wanakosea wapi au tunakosea wapi? Sisi hatuna kazi yote, ndugu mheshimiwa. Sisi tupo nyumbani muda wote. Sisi tukiwa na tabu tunafunga leo. Tunafunga Jumatatu, tunafunga Alhamisi. Tunafunga Jumatatu, tunafunga Alhamisi. Kuna siku tunaongeza. Tunafunga mpaka wiki tatu, wiki mbili. Basi Mwenyezi Mungu neema anatuletea. Maisha yanakwenda, tunanunua vyombo vya kama unaona vyombo kama hivi, tununua. Huwezi pewa bure. Tununua dukani. Haya, kwa mfano tuna magari yani ya kazi. Tuna taa, tuna kamera nyingi tu za kazi. Zote hizi hatujaomba kwa mtu. Ni Allah mwenyewe anatuletea baada ya kuwa nafsi yetu ni nini. Je, kile Sheikh Salum ambacho alichokuwa amekifundisha ndicho alichokifundishwa na hawa wengine? Kwa nini hawatumii? Kwa nini yaani hawai mashupavu kwenye kuchanganya akili na mawazo?
Asante.
Wapo viongozi wengi, wapo wanalia, zawia nyingi zimekufa kwa sababu wamekaa tu nyumbani. Shida ni majungu, majungu ni mengi, maneno mengi, hakuna uelekeo wa jambo. Kwa mimi ninachoomba viongozi wa tarika warudi kwenye malengo. Haya malengo ambayo wanayo sasa sio malengo ya shekhe. Malengo ya shekhe alikuwa ni kupata, sio kunyanyaswa na dunia. Dunia, mtu mwanadamu mwenye imani hawezi kunyanyaswa na dunia. Anatakiwa yeye ndio anyanyase dunia kwa kuikalia. Sasa dunia inaokalia mwanadamu ambaye unaita wewe ni mcha Mungu, khalifa, darueshi, naki, murshid. Hapana, si kweli. Mimi ninachowasihi wafanye kazi, wakae chini, wapange mipango na mbinu za upataji wa maisha ili kuweza kukuza uchumi.
Shukrani sana kwa kuwa muda wetu umetutupa mkono na kipindi chetu kimeishia hapa. Sasa angalau neno la mwisho la kuagia kwa kipindi chetu hiki kwa leo kutoka kwako, kabla tujaga kipindi chetu.
Mimi nachokisema katika neno la kuagia katika kipindi hiki cha leo cha saizi jioni, nashukuru sana kwanza kunitembelea, kunifumania, kwa sababu sikutegemea kama ningeweza kukutana na wewe hapa. Hapa nilikuwa nimefika hapa kwa ajili ya kwanza kurekebisha hii Pioneer. Hii ni mixer ya DJ. DJ alikuwa analalamika pale studio kuwa imekufa. Kwa hiyo nimeleta hii Pioneer DJ ili aje isuke. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mimi ninachokisema kwa kuwa umeniotea hapa, umenifumania kwa haya machache ambayo nimezungumza, naomba uyapokee uyakubali, na watazamaji pia wayapokee. Ila ninachokizungumza, viongozi wa Twarika Tulkadiria Razikia, nadhani kila mtu alipewa usia na shekhe wafanye nini. Kila mtu alifundishwa maisha, kila mtu alifundishwa uchamungu, alifundishwa kutokuwa na kiburi, kutokuwa na hasira, alifundishwa awe mcha Mungu mwenye kusamehe. Lakini leo hii pamekuwa na makundi mengi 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 yasikuwa na maana, makundi haya yanaongozwa na viongozi. Sasa je, Ni viongozi wale waliosoma dini ya Mungu au ni viongozi waliokuja baada ya shekhe kuondoka? Sababu hatuelewi. Makundi yako mengi ambayo hayana kazi ya muhimu ambayo yanafanya kazi za kueleweka. Kazi ni maneno yasiokuwa na maana, maneno yasiokuwa na vitendo. Kwa mimi nawaambia wale ndugu zangu waache maneno yasiokuwa na vitendo, wafanye maneno yenye vitendo, tutafika mbali. Sisi tunakuja, sisi hatutembei, tunakimbia. Siku anataka sisi kutufuata, atukimbilie, atatukuta mahali tulipo. Haya ndio maneno yangu ya jioni ya leo.
Asante.
Nashukuru sana mtazamaji.
Shukrani. Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Niwe radhi bwana.
Hamna neno.
Eh bwana.
Nimefurahi sana.
Ah, shukrani sana.
Asante sana.
Ah, asante. Ni mkurugenzi wa Saadat TV, lakini pia ni msimamizi pia wa Almarkaz Swalihina Islamic Foundation. Leo nilikuwa naye hapa sasa hivi nimemgumia, yuko ofisini kwake hapa, alikuja kwenye ofisi ya Jovi, alikuja kufanya marekebisho kama anavyozungumzia mwenyewe, lakini kazungumza mambo mengi sana. Moja katika mambo aliyozungumzia kuhusu makinganozo au farakano wa twarika. Kwa hiyo ili tujifunze kupitia maneno yake ambayo alizungumza, tuache kupingana, tufuate, tushikamane, twarika yetu isonge na sisi tuwe wamoja, haya mambo yaweze kusonga ili tufike sehemu ambapo panapohitajika. Mimi ni Yusuf Kanokole na hii ni Saadat TV. Asante, bye bye, wakati mwingine.
Angaza maisha na Saadat.